Mwa jamii ambazo bado zinashikilia utamaduni wao unaojulikana kote duniani kutokana na ngoma yake mahiri, rangi nyekundu na mavazi ya shanga. Mtazamaji, leo tumekuandalia taarifa ya vijana wa jamii ya Wamasaai wakijiunga na rika la pili. Samira Mohamed na taarifa kamili.
Mwacha mila ni mtumwa. Ila katika jamii ya Wamasaai, mila na desturi ni moja ya masuala ambayo yamefanywa kipaumbele, na ukoo ya kupeteu katika jamii ya Maasai umeendelea kudumisha mila na desturi zao. Katika kijiji cha Oloika katika kaunti ya Kajiado, wanajamii hawa wakijumuika kutimiza desturi kwa kusherehekea vijana shupavu wanaojiunga na rika katika juhudi za kuendelea kutunza mila na desturi zao.
Sherehe tunaanzisha age set ambayo inaitwa Limitaruni.
Leo ni siku ya sherehe yao. Juu tulikuwa tumefunza na leo ndio tunakuja kusherehekea mafunzo yao ndio waende watahiriwe.
Nyimbo na densi za tamaduni ya jamii ya Wamasaai zikiwaburudisha huku furaha ikisheheni katika sherehe hii ya kutahiriwa kwa vijana hawa inayojulikana kama Enkipaata Ole Ematroni.
Tukienda kuwatahiri hawa vijana wangu wanaitwa Limitaroni, wako shule wanasoma na tunataka culture. Kimila ni jambo la maana sana. Hata Waswahili walisema mwacha mila ni mtumwa.
Fahali maalum halmaarufu Olopolisie akidungwa mkuki ishara kuwa vijana hao wamejiunga na rika la pili Elmatrioni Lekadiani. Fahali huyu maalum akifunikwa kwa kitambaa kumaanisha mchakato wa heshima na amani ambao wavulana hawa wapaswa kukumbatia.
Ndume yenye tumechinja hapa ni yao vijana, ni yao.
Ndio watakula,
Hao ndio watakula, hao ndio watakuja wakule. Tukiwaleta pamoja ni kama njia moja ya kuleta vijana pamoja, wakuje wakule pamoja.
wajuani.
Hiyo ndume ni yao.
Samira Mohamed, runinga ya TV47, Nairobi.